Na watu wamefunguliwa na kile kilichokuwa kimetumwa, hata yeye aliyetumiwa amejuta. Anajuta. Hii inaitwa nini? JERUSALEM Fire. Alafu hiyo ni mahali pa mchezo. Tainuliwa upelekwe juu. Amen. Amen. Mungu ni mwema. Nimeona nguvu za Mungu nyingi sana zikifanya kazi, yaani zimefanya kazi. Aiwe, unajua utaenda kukutana na Yesu kwa nyumba yako, amekaa na kusubiri hapo. Hizo mazingaombwe ulikuwa unafanyiwa hizo, ai bana we, labda usiwe na imani tu. Amen. Kuna watu mnarogwa, hata mkifika kanisani mnakuja na uchawi tu. We. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimemwona Mungu kwako kupitia wewe. Asingeshuka kama sio wewe. Lakini kwa sababu ni wewe ndio unatafutwa na Mungu, umesaidika. Amen. Na umekombolewa na umewekwa huru. Amen. Kaangaze sasa. Nyota yako ikaangaze, vitu zako zikabadilike. Bwana Yesu asifiwe. Sitachukua muda mwingi maana kuna mtumishi wa Mungu ametutembelea ambaye wengi wanamjua, wengine tulienda huko kwao kanisani. Amen. Haleluya. Akiwa kule anafanya ibada zote, si uimbaji, si programa, si kuhubiri. Amen. Ni mtu aliyejitolea kwa kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Isipokuwa kuna ureli, kuna ni mtoto wangu, lakini kwa huduma haina cha relative. Amen. Ni kujitolea kwa vile mtu amejitolea. Vile utaitwa ndivyo utakavyoitwa na utaenda hivyo. Kwa hivyo Roho wa Mungu akiwa amekutuma kupeleka ujumbe mahali. Amen. Ni kitu cha maana sana. Na tumekuwa watu wa baraka tangu huu mwaka uanze. Tumekuwa tukipokea watumishi, tunajua mahali tunapotembelewa. Amen. Maandiko yanasema ukishakubarikiwa unakuwa kama mti uliojaa viota. Amen. Yaani wale ndege wanakuja kujenga hapo. Haleluya. Na wanazaliwa watoto hapo kwa huo mti. Ndio unajulikana kwa matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kanisa, nawashukuru sana kwa kujitolea kwa kufika. Amen. Naye Mungu atende na Mungu awabariki. Basi naenda kumkaribisha moja kwa moja, si mwingine naye anaitwa Felix.
Wapi shangwe na vigelegele? Baba, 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 pokea sifa. Bali umenitoa Baba, ninakupenda.
Haleluya. Haleluya Jerusalem. Bwana asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Nasikia kunyenyekea sana mbele za Mwenyezi Mungu. I don't know how to explain this. Praise the name of the Lord. For the past days that I've been coming here, Bwana Yesu asifiwe. Kadri ninapozidi kuja, napata kuna kitu kipya. Kila ninapowatazama naona nyuso za watu ambao wako na nguvu za Mungu. Watu ambao wanameta. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoingia hapa asubuhi, namshukuru Mungu nilipata ibada ya watoto ikiendelea. Na huyo mtumishi amefundisha kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kati ya vitu vyote ambavyo amefundisha, kuna maneno ambayo alisema ambayo nimeyashika. Bwana Yesu asifiwe. Hebu na wangapi walikuwa kwa hiyo ibada? Kwa ibada ya Sunday school, I think so. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri alisema ulikuwa katika ibada ya leo. Alisema mtu akimwambia yuko na majini, amwambie kama hiyo majini ni yeye alimweka ama ni nani alimweka. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa mtoto mdogo anaelewa hiyo lugha, wewe ni nani usielewe hiyo lugha? Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kuchukua muda wenu sana, lakini kabla nianze nataka kushuhudia matendo yake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa mwaka uliopita nilikuwa mmenialika sana, lakini tukawa tumeshikika na ujenzi kule kanisani. Nikawa napanga nitakuja, nitakuja, mwaka ukaisha hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwaka ukianza sikuwa mji huu, nilikuwa niko nyumbani kule sehemu za Taita, na kulikuwa na shughuli ambazo nilikuwa naendelea nazo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shetani alijaribu kuingilia kati wakati mwaka ulipoanza. Nilipovuka tu mwaka hivi, nilihusika katika ajali. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu ambacho kilinifanya nijue haikuwa ajali ya kawaida, nilikuwa nashuka mlima tukiwa na pikipiki, nikawa nimetoka kununua vitu vya ujenzi. Na wakati nashuka mlima, sijui ni nini ambayo ilitokea. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho nakumbuka ni kwamba tulikuwa hewani kama ndege, dakika ya mwisho tukawa tuko chini. Bwana Yesu asifiwe. Na kurudi chini, sijui dereva alifanyika nini, pikipiki ilizunguka tu na tukaanguka. Ile cement ikaniangukia mkono huu, na kuna chuma mbili za pikipiki zikanidunga mguu hapa na hapa kwa kidole. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa pikipiki hakuwa ameguswa. Nyuma kulikuwa na lori ambayo ilikuwa ina. Bwana Yesu asifiwe. Tairi la lori lilinipitia hapa. Kila mtu ambaye alikuwa hapo hivyo aliona huyo ni kwenda ameenda. Lakini leo nataka nikwambie kitu. Ikiwa Mungu alikuitia kazi na kama hujamaliza hiyo kazi, haezi ruhusu uondoke kama ajenda yake haijatimia. Haezi ruhusu uhudhurike kama ajenda yake na mapenzi yake hayajatimia. Bwana Yesu asifiwe. Hakika mimi niliona mkono wa Bwana. Haikuwa rahisi. Nilijiuguza kwa nyumba wiki mzima, sivai kiatu, sitembei. Bwana Yesu asifiwe. Wala hakuna kitu nafanya. Lakini ahimidiwe Jehova Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Niliambia shetani, Ikiwa ni mpango wako nisiendeleze kazi ya Bwana, I dismantle your plan. Kazi ya Jehova lazima iendelee. Neno la Mungu lazima lihubiriwe. Injili ya Bwana lazima ienezwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii niko hapa na naweza rukia Mungu. Sihisi maumivu yoyote, maana Jehova amenitengeneza. Nimemwita Bwana akawa upande wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpendo, usikate tamaa. Unapoona majaribu yamezidi, usikate tamaa mpendwa, kwa maana kuna majaribu ambayo unawekwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mitego ambayo Mungu anakuweka na hata ukimwomba akutoe hawezi akakutoa. Kusudi jina la Bwana lizidi kuhimidiwa. Bwana Yesu, ni majaribu mangapi ama ni mitihani mingapi umepitia na bado siku ya leo umesimama na Mungu bado anaitwa Mungu. Mungu sio eti hakukuwa na uweza wa kumwokoa Danieli katika tundu la simba. Sio eti hakuwa na uweza wa kumwokoa Meshach, Shadrach na Abednego katika tanuri la moto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu ambacho Mungu alitaka ule mfalme apate kuelewa, ya kwamba juu mbinguni kuna Mungu ambaye anaishi na anatawala milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa na uwezo wa kuwaokoa, lakini alitaka jina lake lizidi kuhimidiwa. Unajua, acha nikupatie siri moja. Mungu wetu ni Mungu wa wivu. Kama unakubaliana na mimi sema amen. Kwa nini nimesema hivyo? Siku ya leo uko hapa, si ndio? Mungu alikuchagua na sababu kukuleta hapa. Nani hapa kati yenu hajaibisha mlango wa mganga? To be sincere, nyosha. Kama ushaibisha mlango wa mganga, umeenda kwa mganga, nyosha tu mkono wako, hata mwenyewe wangu uko juu. Bwana Yesu asifiwe. Mbona kile ambacho uliambiwa utoe kule hakijawahi kusaidia mpaka leo hii, lakini kile umetoa hapa kwa Mungu ndicho ambacho kinaongea katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Felix Kitonga aliyebarikiwa. Mimi ni mhuduma kule Jesus Winner Ministry Mishomoroni. Siku ya leo Bwana amenijalia kuwatembelea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipokuwa natoka huko, watu wote walinituma salamu. Je, mmezipokea? Mmezipokea? Na mimi nikirudi niwaambieje? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naam, bila kupoteza wakati ningependa tufungue Biblia zetu, lakini kabla ya hapo kila mtu ainue Biblia yake. Kila mtu ainue Biblia yake juu. Juu kabisa, inua Biblia yako juu. Naona Biblia ambazo zinahesabika. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi wengine Biblia zenu ziko wapi? Mimi sitaki Biblia ya simu. Biblia ya simu sitaki. Kama unatumia Biblia ya simu, jua hauko kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana utaenda kufungua, nitakwambia tufungue kitabu cha Leviticus. Ukienda kufungua unaona message ya WhatsApp. Unaona habi wako amekutext. Hiyo akili itakuwa kwa Leviticus ama itakuwa kwa mpenzi wako? Bwana Yesu asifiwe. Pastor, niruhusu. Na hii naisema watu wakisikia, kuanzia leo katika hii madhabahu, si mmesema ni the place of Holy Spirit? Hakuna kutumia Biblia ya simu. Nikupe siri. Uza hiyo simu, nunua Biblia. Uza kile ambacho uko nacho, ununue neno la Mungu. Ni maandiko imesema. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo tumekubaliana kuanzia Jumapili hakuna kutumia Biblia kwenye simu. Kila mtu awe na Biblia yenye tunaona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Am I talking to someone? Fungua nami Leviticus ama Mambo ya Walawi 26. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani ashaiona yale mabango yameenda kibandikwa kwenye vigingi vya stima, kwenye miti, yakielezea kwamba mimi ni daktari sijui kutoka wapi, ninatibu magonjwa fulani na fulani? Nani ameona hizo vitu? Aibe, kama hujaona uko wapi? Wengine wetu hata ni mlango huu hapo imewekwa tu hapa juu. Mwingine hata imewekwa hapo kwa mti wake kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuzungumze kitu juu ya hizo vitu. Bwana Yesu asifiwe. So Mambo ya Walawi 26 1 hadi 10. Sitaki kuchukua muda mrefu sana kwa sababu kuna kitu natamani kumchezea.